Wengi tunafahamu msanii Diamond Platnumz alipata nafasi ya kutumbuiza katika usiku wa ugawaji wa tuzo la shirikisho la soka barani Afrika CAF, na alifanya vizuri sana kama uliangalia show za msanii Diamond ambayo aliperform katika usiku huo, basi ni show ambayo kila mtu alikuwa akimsifia msanii Diamond Platnumz, kwani ameiwakilisha Afrika kwa ujumla, lakini pia Watanzania sana sana, kwani Diamond amekuwa moja kati ya wasanii ambao wanaendelea kupata mafanikio makubwa sana. Lakini swala kubwa zaidi siku ya leo, msanii Alikiba amempongeza kwa mara ya kwanza msanii Diamond Platnumz baada tu ya kufanya show yake katika usiku huo wa ugawaji wa tuzo za CAF. Alikiba ameposti hiyo show kupitia ukurasa wake wa Snapchat ambapo akaweka bendera ya Tanzania. Sasa baada ya posti hiyo imekuwa ni gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii, kwani tunachokifahamu Alikiba hajawahi kabisa kumsapoti msanii Diamond, na inavyosemekana ni watu ambao wana bifu zito sana, ambalo bifu hilo hatujawahi kujua chanzo chake ni nini wala sababu kubwa ni nini. Sasa Alikiba ameamua kumpongeza msanii Diamond na watu wengi sana wamempongeza Alikiba kwa kile kitendo cha kumpongeza msanii mwenzake bila kujali matabaka, lakini pia bila kujali record label zao ambao bado zina ushindani mkubwa sana. Tunachokifahamu, Diamond na Alikiba hawajawahi kuwa kitu kimoja, na hiyo yote ni kutokana na kazi yao ya kimuziki ambayo inawasababisha kila mmoja aisapoti record label yake. Diamond aisapoti record label ya WCB, lakini pia Alikiba aisapoti record label yake ya King Record. Lakini kwa mara ya kwanza Alikiba ameamua kushow love kwa msanii Diamond na kuiposti hiyo show na kuweka bendera ya Tanzania, na watu wengi sana wametafsiri kuwa Alikiba amependezwa na hiyo show kwa sababu Diamond amekuwa msanii wa kwanza sana kututambulisha sisi kama Watanzania kuwa na sisi tupo katika miziki. Hapo nyuma wasanii wa Kitanzania walikuwa tu wanaishia ndani na nje kidogo, lakini Diamond ameamua kututambulisha duniani kwa ujumla. Lakini pia tukumbuke Diamond ana malengo makubwa sana ambayo ya kuwa tajiri namba moja duniani, japokuwa watu wengi wamekuwa wakimpinga, lakini inaonekana wazi kuwa malengo yake yapo mbioni kwa sababu mafanikio ambayo ameyapata mwaka huu 2024 ni mafanikio makubwa sana ambao ni mwanzo mzuri kwa hayo malengo yake ya kuwa tajiri namba moja duniani. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia nikukumbushe ambaye bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu.